Hali gani? Na mimi ni mzima wa afya. Karibu kwenye mahojiano yangu na PRIVALDINHO, lakini mimi naitwa Ali Mzuri. Leo tuko makao makuu ya klabu ya Yanga. Wana jambo kubwa sana wananchi wanalifanya hapa katika makao makuu yao. Tunafahamu leo watakuwa na kibarua kigumu kule Tunisia dhidi ya Monastir, mchezo wa shirikisho barani Afrika kwenye group stage. Tupo na Priva, atazungumza nini wanakifanya hapa makao makuu ya Jangwani. Priva, mambo vipi mzee?
Niko poa brother.
Kwema?
Ah, namshukuru Mungu alhamdulillah.
Story ambayo tumesikia kwenye mitandao ni kwamba leo mtakuwa mnaonyesha mechi live hapa kwenye makao makuu yenu. Tumezoea kuona matukio yakifanyika na TFF hususan kwenye timu za taifa. Kwa klabu ni kwa mara ya kwanza mnafanya hiki. Nini kimewasukuma? Nini mkaona mechi hii inafaa kutizamwa hapa HQ?
Tunatamani wananchi kwa pamoja tuwe sehemu moja, tuungane. Unajua katika moja ya vipengele vya mabadiliko ya klabu ni pamoja na fan engagement, kwa maana ya mahusiano moja kwa moja ya taasisi na mashabiki wake. Sisi sio mamwinyi, nimekuwa nikisema hilo always kwamba wenye hii timu ni wananchi na wao ndio wanapaswa kuwa nao karibu katika kuhakikisha kwamba jambo lote la klabu lazima wawe sehemu ya maendeleo ya klabu. Kwa hiyo hii engagement ambayo tunaifanya leo haina gharama zozote. Ni engagement ya kuwaleta mashabiki karibu, tushangilie pamoja. Imekuwa ikifanyika kwa wenzetu, tumekuwa tukiona wakati wa labda World Cup, timu ya taifa labda iko sehemu nyingi, iko labda Qatar, viunga vya Argentina kule wanaonyesha public, kwa hiyo inakuwa mnakuwa karibu na inatengeneza bond kati ya klabu na mashabiki. Kwa hiyo kikubwa zaidi ni kuwa karibu na mashabiki kwa sababu hao ndio wenye timu yao.
Umesema haina gharama yoyote, kwa hiyo shabiki yoyote wa Yanga ambaye anatamani kuja kutizama mechi hapa anaruhusiwa.
Shabiki yote. Baadaye tunaweza tukaja tukafikiria hata namna gani ya kulifanya katika ukubwa tofauti na hapa. Leo tunataka tuwe karibu, si ndio? Leo ni sikukuu kwa timu yetu kwa sababu tunacheza mechi muhimu sana katika taifa ambalo tulitoka kuweka rekodi ya kuingia katika hatua hii. Kwa hiyo ni muhimu sana tukawa pamoja. Kwa hiyo inawezekana baadaye tunaweza kusema bana, sikilizeni, wenye kadi za wanachama ndio watakao kuja. Kuja na kadi yako wanachama unakuja hapa. Au labda wenye walolipa kadi ya wanachama labda kwa kipindi cha mwaka mmoja ndio watakaweza kuja. Kwa hiyo tunapokwenda kwa step namna hii, naamini baadaye tutakuja kuweka madaraja tofauti tofauti ili tuweze kuonesha thamani ya kuwa mwananchi ni ipi. Na sisi tunakuthaminisha ukija kwenye mechi tunaweza tukakuandalia mambo mengine mbalimbali.
Yaani kuna surprise nyingine.
You never know, huwezi jua. Unaweza ukaja hapo hiyo siku tukala pilau pamoja, huwezi jua. Unaweza ukaja hapo hiyo siku tukagawa jezi. Kwa mfano umeona, nikwambie, umeona hizi jezi ambazo zimetoka hizi ni moja kati ya jezi bora sana naweza nikasema katika kipindi cha miaka mingi sana. Zamani sikuwepo, kwa hiyo sijui jezi zilikuwa zinatengenezwaje. Lakini zilitoka limited editions, kwa maana zilikuwa chache sana. Kabla hapo tulikuwa na jezi za Mwalimu Nyerere zilikuwa chache sana. Kumekuwa na maswali mengi, tunazipataje, tunazipataje, tunazipataje? Kwanza tumewaonjesha utamu wa klabu hii ina malengo gani. Sasa baadaye naweza tukasema huu utamu huwezi kupata kama wewe sio mwanachama wa klabu. Kwa hiyo inawezekana baadaye tukawa katika hizi editions, hizi jezi zinazotoka labda za Champions League, jezi maalum. Ni kadi yako tunatosha kuja kukupa nanili nafasi. Lakini kama huna kadi naweza tuka set price kubwa ambayo itakufanya wewe lazima ufikirie sasa kuja kuwa mwanachama. Kwa hiyo naamini unajua wenzetu let's say Ulaya, ukiwa na kadi ya wanachama au shabiki unakuwa na fursa ya kukata zile tiketi za msimu. Unapata zawadi mbalimbali kama vile jezi, merchandise za klabu, kuhudhuria baadhi ya events za klabu na kadhalika. Kwa hiyo watu wengi wanauliza hivi, mimi nikiwa mwanachama mimi faida yangu mimi ni ipi? Baadaye naweza tukaja tukaweka sasa recommendations. Si umeona hii jezi aliyotuashiria Ngowi? Unajua kuna tofauti ya nguo ya kuchezea mpira na jezi za mpira wa miguu. Kwa hiyo kuna wakati tutakuja kutengeneza standard kwamba jezi hizi ni maalum kwa ajili ya wanachama wetu. Kwa kama ni mwanachama njoo. Public event hii tutakayoonyesha public viewing hii kwa ajili ya wanachama wetu. Kwa hiyo tumeanza kwanza kwenye jezi, si umeelewa? Sasa tunakuja kuonyesha pia kwenye hii public viewing tunaifanya leo.
Alafu baadaye sasa tunaanza hiyo standard ya wanachama. Kwa hiyo kama wewe bado hujajisajili rafiki yangu, kuna vitu vingi sana utavikosa. Vingi mno.
Baadaye utakuja kulalamika.
Utakuja kulaumu bure, utakuja tunaona sisi ni wabaya, lakini sisi wabaya tunataka tuwe na mifumo thabiti ya klabu hii. Yaani haiwezekani klabu basi lashikwa gereji, timu nzima ina panic, kila mtu ana panic. Lakini ukiwa na klabu ambayo ina mifumo imara ya kuingiza pesa, hauwezi kusikia gari imeshikwa, hauwezi kusumbua na sumbua. Kwa hiyo naamini mashabiki wanapaswa kujua maendeleo ya hii club wao ndo wanayo mfukoni mwao.
Priva, tumeona wakati inatoka jezi ya shirikisho barani Afrika, kuna watu wakawa wanalaumu kwamba kiasi ni kikubwa sana, 50,000, maisha ya Kitanzania ni magumu sana. Lakini wanayanga wenyewe wengine wanasema kwamba hela ndogo, wengine wanasema ni sawasawa na hiyo. Watu wengine wamezindua jezi zao, lakini tumeona wameweka kimya kile kile za ligi na za mashindano mengine level moja ni 35,000. Nini za ligi 35, za shirikisho 50,000. Kwa nini imekuwa hivi?
Ni thamani ya, ukiachilia mbali thamani ya jezi, lakini hata kwa wenzetu huwa kuna categories mbalimbali. Unajua ukienda pale uwanja wa Mkapa pale kuna mzunguko, kuna VIP B, kuna VIP C, kuna VIP A, kuna VVIP, wote wameenda kuangalia mechi moja. Kwa hiyo hata kwenye hizi merchandise za club tunafikiria namna gani pia kutengeneza madaraja hayo hayo kulingana na thamani ya hicho kitu, thamani ya kombe la shirikisho, thamani ya ligi kuu, thamani ya klabu bingwa. Kwa hiyo tunataka tucategorize hivi vitu, lakini pia hivi vitu, hizi thamani baadaye zitakuja kulingana na status ya mtu. Wewe ni nani? Ni mwanachama, ni shabiki au ni shabiki unayetambulika na klabu? Kwa hiyo lazima tuweke madaraja ili kutofautisha hizi classes. Katika maisha huwezi kukwepa classes, Sheikh. Unajua maisha haya bwana sio shule useme kila kitu kinafanana kama ada. Sio, umeelewa? Kwa hiyo kimsingi lazima tujue kwamba haya madaraja yanatokana na sababu mbalimbali za kibiashara, mashindano husika na umaalumu wa hicho kitu. Kwa mfano hizi jezi tumetoa jezi, labda unaweza kutoa jezi 10,000, huwezi kuuza sawa na jezi ambazo umetoa pisi milioni, labda pisi 500,000, pisi ngapi. Lakini vile vile tumetengeneza mazingira ya demand kwamba hapo baadaye hii demand itakuwa maalum kwa ajili ya wanachama wetu.
Sawa. Leo mtashuka pale katika uwanja wa Olympic majira ya saa 1 kuvana na Monastir. Inaonekana ni moja ya timu kubwa sana, lakini mna bahati na uzuri wa ule uwanja, mliwahi kupata matokeo pale dhidi ya Club Africain. Kwako unaenda kuitafsiri ama unaenda kuitizama ni mechi ya namna gani?
Mechi zote ambazo ni za kimataifa huwa zinakuwa ngumu. Sio mechi rahisi, ni mechi ngumu, lakini pia na sisi ni timu bora. Sisi ni mabingwa msimu uliopita, tuna unbeaten mechi 49. Tulikwenda Sudani, tulipoteza mchezo, lakini kila mtu alifurahishwa na kile ambacho kilifanyika pale uwanjani. Mashabiki wa El Hilal wametoka nje wanaimba majina ya wachezaji wetu, akina Mayele, akina Faisal na kadhalika, wanaimbwa pale uwanjani. Mwingine anakuambia tunamtaka yule Bangala, mwingine tunamtaka yule Diarra hatari. Yule Diarra ilifika stage wale jamaa kule nyuma wakanarusha mabomu uwanjani kumfrustrate. Dakika 80 walishikilia bomba. Kwa hiyo hata sisi tuna thamani hiyo ya kuwa wakubwa, na Monastir tunatambua kwamba ni moja kati ya timu ambazo vile vile zimefanya uwekezaji na zinataka kushindana. Kwa hiyo sisi always tunachokiamini tunakwenda kutafuta matokeo uwanjani. Simple. Sisi hatuna njia nyingine za kutafutia matokeo. Hatuna njia za panya, sisi hatufanyi chochote kile kutafuta matokeo. Sisi yani hatuwezi sijui kwenda unachoma viwanja vya watu moto, sijui una frustrate wapinzani bado unakula 4. Sisi tunakwenda kutafuta matokeo uwanjani. Haya mambo mengine ya nje ya uwanja tushapitwa nayo sisi. Sisi tuna Diarra. So umemsikia leo Ishmael alichokisema?
Amekiri ubora wake.
Tuna kina Azizi, tuna kina Mayele, tuna huyo Diarra kacheza paka World Cup under 23, kashika nafasi ya 3. Kwa wana medali ya World Cup. Kwa tuna wachezaji ambao wana klasi kubwa wanaweza kushindana na timu. Sisi tumemfunga kipa aliyekwenda World Cup Qatar, huko huko Tunisia na Club Africain, na tukamtoa pamoja na beki wake.
Kwa hiyo naamini tunajiamini na tunaenda kutafuta matokeo uwanjani. Timu bora itapata matokeo uwanjani bila shaka.
Kupoteza kwa jirani kwa maana ya mtani kunaongeza hamasa kwenu, kwa sababu watu walitegemea mnaenda kwa